Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaumba waja wake na akaweza kuwapa miongozo waja hao, miongozo hiyo haikuja tu kupitia makaratasi wala kupitia maneno yaliyokuwa hayana uongozi, isipokuwa ameletewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe mwongozi kwa umma huo. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika ardhi hii, akamtawazisha katika ardhi hii si kwa nyingine isipokuwa mwanadamu afuate miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anatuambia sikumuumba mwanadamu wala jini isipokuwa waniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki wanipe riziki mimi wala kunilisha, bali Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allahu huwa razzaqu dhul quwwati matin, yeye ndiye mtoa riziki na pia ni mwenye nguvu zisizoshindwa. Ibadallah, tuko ndani ya mgongo wa dunia. Lengo na madhumuni ya kuwepo hapa siyo chengine, bali tuwe na iqraru kwamba sisi ni ummatu makohor, wenye kutoka nguvu. Lazima mtoza nguvu astahiwe, lazima mtoza nguvu aabudiwe, ili nasi tupate maisha bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ardhini hapa tulipo tuko kwa muda mchache tu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kun fi dunya kagharibin, kuwa hapa duniani kama mtu mgeni au abiri sabili au mkata njia. Usijipotekeze ndugu yangu katika ardhi hii, utafika wakati ujute. Mbele yako pana kiumbe mauti, anahitaji maandalizi mazuri, na wala kuja kwake hayaji, wala hukupewa taarifa kwamba siku fulani tarehe fulani fulani utakufa kuondoka katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, wanadamu wamebabaishwa na wingi wa mali na watoto, kila mmoja akajifaharisha kwa mali yake, kila mmoja akajifaharisha kwa watoto wake au nasabu yake au cheo chake, mpaka akafika kaburini. Ibadallah, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake ametumbia kifo. Kifo ni kiumbe anayehitaji haki zake, na amekuja kiumbe huyu si kwa jingine bali liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu amekuleteni mauti kwa sababu ya kukufanyieni mtihani, aweze kupambanuka nani mwenye matendo mazuri. Hiyo safari ipo, itakuja kwa hali gani? Itakuja wewe uko wapi? Elewa, waliotangulia wametangulia, na wewe ipo zamu yako. Ufahamu utatoka roho vipi? Elewa tu kwamba inna al-mauta la sakarat, mauti yanauma na ni safari ya wajibu, kila mmoja ataikutia. Je, umejiandaa na nini? Akiwa mtukufu wa daraja anatolewa roho, maneno yake ya mwisho anaambia ummati, ummati, inna al-mauta la sakarat. Anaambia Rabbi, umma wangu, ya Rabbi, umma wangu.
Mauti ni kitu ambacho kinauma mno. Ibadallah, tuelewe kwamba dunia siyo kitu, dunia ni pumbao, ni upuuzi. Mwenyezi Mungu ameitathmini akatuambia kwamba dunia ni sawasawa na bustani, bustani ambayo anaenda mkulima asubuhi imempendeza kwa ujani wake, lakini thumma yakunu hutama, baada ya kutoka katika ujani huo yanakuwa ni mabua mapepe yana kitu. Ibadallah, dunia ni kipambo cha wale wasio akili nayo, lakini tujue sio sehemu ya qarar, wakati wote unaondoka. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia igtanim khamsan qabla khamsin, yawahi matano kabla matano hayakudiriki. Shababa kabla hawami, kwanza uwahi ujana wako kabla ya uzee wako. Je, ujana wako umetumiaje? Una nguvu leo kufanya ibada? Una nguvu ya kufanya lolote? Je, ujana wako umeutumia nini? Au ulikuwa unakunywa na kula tuna starehe? Elewa kijana kama wewe leo hayuko katika mgongo wa ardhi, amekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ameondoka na zawadi gani? Jitathmini ndugu yangu, shababak kabla haramik, utumie ujana wako kabla uzee haujakushika. Wasihatak kabla sakmik, na vile vile iwahi siha yako kabla ya ugonjwa wako. Iko siku unataka kusali, lakini mgongo haupindi, mdomo haunyanyuki, wewe ni mgonjwa, unafikiria utafikaje mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kinua mgongo cha Allah itakuwa ni kitu gani? Anakuangalia nyuma, unatoka vipi? Ulipata pataje maradhi yako hayo? Kama uliyapata maradhi yako katika hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mtiifu, sala haikupiti, si mdanganyifu, sio mwizi, sio mzinifu, maanake ukilazimisha na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo Mwenyezi Mungu anakupa kinyongo. Wahi uzima wako kabla ya ugonjwa wako, wa hayataka kabla mauti, na vile vile uwahi uhai wako kabla ya kufa kwako. Usije ukasubiri katika wakati roho inatolewa ukasema kwamba inni tubtu al'an. Toba hiyo hata Firaun alayhi laana alikuwa nayo siku ambayo Mwenyezi Mungu amemkamata akamwambia, leo nitakachokinusuru ni mwili wako tu, ili ya mazingatio kwa atakapokuja baada yako. Alimwambia amantu bi rabbi Musa wa Harun. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa hivi waqad asaita min qabl, na hapo nyuma tayari umeshaasi, umefanya kibri kikubwa. Ulipoambiwa na Musa kwamba mimi nipo, alimwambia Musa kwamba ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijapata kusikia kwamba kuna Mungu kinyume na mimi Firaun. Ikafika wakati Firaun akamwambia raia wake, ana rabbukumul a'la, kwamba mimi ndio mola wenu wa kwanza, kama yuko sipingi, lakini yeye itakuwa ni mtumishi wangu. Ifika wakati akasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Ibadallah, dunia ni upambo, ni mchezo, ni sehemu ya kupita. Jitathmini, uzima wako huu unautumiaje? Je, wewe ni mpenzi wa Qur'an? Je, wewe ni mpenzi wa sheria ya Mwenyezi Mungu? Je, wewe ni mpenzi au ni mpenzi wa kuwapenda wacha Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, kuna aliman au mutaalliman au mustami'an wala takun rabia, na katika riwaya nyingine wala takun khamisa. Manake kuna aliman au mutaalliman au mustami'an Huwezi kufundisha, kaa ufundishwe. Haya yote huyamudi muhibban, mpenzi. Leo watu wanacheza mpira Marekani, lakini wakitoka katika game, wewe uko katika kwanza unauliza nani kafunga. Umeonyesha upenzi wako. Ikiwa humo katika wasomeshaji, humo wasomeshwaji, humo wasikilizaji, hata upenzi huko, usije ukawa mtu wa tano, utaangamia ndugu yangu Muislamu. Kwa dunia haina thamani ikhwani. Dunia ni sehemu ya kupita, lazima tujiandae na maisha ya akhera, maisha ambayo itafika siku mali yako, watoto wako wasikunufaishe, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye anamfikia Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wenye amani. Amani gani? Ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ibadallah, siku yetu adhimu, wakati wetu ni adhimu, lazima tuutukuze, tuelewe kwamba ummati Muhammad na thamani kubwa mbele ya umma zote zilizotangulia. Kazi yetu, kazi zetu ni kazi ambazo walikuwa wakifanya mitume za kulingania, na kulingania sio kazi kwamba ya mwalimu tu, ya shekhe tu, la, ni kazi ya kila mmoja. Unapomwona ndugu yako anapotea, mwambie ndugu yangu unakoelekea sipo, twende huku. Uislamu hakuja kukumbana mtu. Uislamu umekuja kuangalia maisha ya wanadamu. Masaa 24 Uislamu unakuchunga, haujakumbana, bali Uislamu umekupa kila fursa ya kufanya. Hoja usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiende katika israfu. Muombeni Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, atuingize katika mapenzi ya kumpenda Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu.